Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Minja Kilimo. Leo tumekuja na darasa mahususi na darasa zuri kabisa kwako ambalo litakusaidia. Na mada yetu ya leo inahusu misingi ya kuzingatia katika kilimo bora cha mahindi. Watu wengi wanafanya kilimo kimazoea, lakini kupitia video hii utapata kujua unapaswa kuzingatia nini kabla hujaingia kufanya kilimo chako cha mahindi. Misingi hiyo iko misingi kuu saba. Pengine inaweza ikawa ipo na mingine mingi, lakini sisi tumechambua misingi kuu saba ya kuzingatia. Msingi namba 1 ni hali ya hewa kulingana na ukanda uliopo. Hali ya hewa kulingana na ukanda uliopo, tunasema ecology. Msingi namba 2 wa kuzingatia katika kilimo bora cha mahindi ni aina ya udongo. Aina ya udongo. Msingi namba 3, uchaguzi wa mbegu sahihi. Uchaguzi wa mbegu sahihi. Msingi namba 4, maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba. Msingi namba 5, upandaji wa mbegu. Upandaji wa mbegu. Msingi namba 6, matunzo ya shamba. Matunzo ya shamba. Na msingi namba 7 na wa mwisho ni mavuno na utunzaji wa mahindi baada ya mavuno. Tutakwenda kudiskasi msingi mmoja baada ya mwingine na utakwenda kujifunza unapaswa kuzingatia nini ili ufanye kwa tija. Karibu. Twende pamoja sasa tuanze kujadili msingi mmoja baada ya mwingine katika kilimo bora cha mahindi. Tumesema msingi namba 1 ni hali ya hewa kulingana na ukanda uliopo. Kimsingi nchi yetu ina kanda kuu 7 za kilimo. Kanda kuu 7 ambazo zimefanyiwa tafiti na kila kanda ina mahitaji yake ya mazao yanayostawi. Na kwa kujua kiundani zaidi katika kipengele hiki cha kwanza, tungekushauri ujipatie nakala yako ya kitabu cha Kilimo Bora cha Mahindi Kitaalamu ambacho kimeandikwa na Minja Kilimo. Kimeeleza kanda zote, ziko kanda 7 za kiutafiti na kila kanda ina mazao yake pendekezwa. Nayo vizuri, basi ukiwa na udongo wa kichanga, ukiwa na tifutifu, ukiwa na mfinyanzi, mahindi yanafanya vizuri bila tatizo lolote.
Msimu tunaingiza matrekta, ni mashine nzito zile zinakanyaga, zinashindilia, kwa hiyo zinatengeneza ugumu kwenye udongo. Sasa ukipanda juu juu, mbegu ile inashindwa kupenetrate, mizizi inashindwa kupenya vizuri kwenda chini kujitafutia chakula. Kwa hiyo inasababisha mimea yako inashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo uandaji wa shimo ni muhimu sana. Unapaswa uchimbe mashimo, usikimbizane na trekta. Wakati trekta inalima ama ng'ombe usipande, acha ilime imalize, wewe njoo nyuma na kamba yako nyoosha, itafanya vizuri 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 sana. Tunaelekea msingi namba 5 ambao ni upandaji wa mbegu. Tayari tumeshaona misingi minne hapo juu, tumeshatambua hali ya hewa kulingana na eneo tuliopo, tumeshatambua aina ya udongo tulionao, tumeshatambua mbegu sahihi tunazopaswa kutumia, na sasa tumeshafanya maandalizi ya shamba kwa maana ya shimo, tumeandaa shimo zuri la kupandia. Sasa tunakwenda kupanda, upandaji wa mbegu sasa. Wakulima wengi hatupandi, badala yake tunatupa tupa mbegu. Unakuta unalima aidha kwa ng'ombe ama kwa trekta ama jembe la mkono, unakimbizana, trekta inapanda na wewe unafuata nyuma unapanda. Huo sio upandaji, huko ni kutupa tupa mbegu. Na unapaswa uzingatie nafasi za upandaji. Kwa mfano, shamba hili mnaloliona limefanya vizuri kwake, lakini ukitazama mahindi yake yamepandwa karibu karibu. Unaweza ukaona nafasi ziko karibu karibu, mche upo wa kutosha kabisa. Unaweza kuona. Maana yake hapa sisi tuliacha trekta ikalima tukaja nyuma kupanda, na hili ndio eneo la msingi sana kuzingatia, kwa sababu mavuno mengi utayapata kutokana na idadi ya miche yako. Kama una miche ya kutosha shambani, tegemea mavuno makubwa, lakini kama umepanda gepu nyingi shambani, usitegemee kuvuna sana. Kwa katika upandaji tuzingatie nafasi. Katika shamba letu hili la utafiti, sisi tumepanda upana kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine ni sentimita 75, na kutoka shimo hadi shimo ama mche hadi mche ni sentimita 30, kwa maana ya rula moja, na tumepanda mahindi mawili. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwa na mahindi mengi katika eneo dogo na tunavuna vya kutosha. Kwa hiyo usipande kwa kukimbizana na trekta na ng'ombe, ama unalima kwa jembe la mkono, usikate mashimo ya mbalimbali. Hakikisha unakata 30 kutoka shimo hadi shimo, 30 30, na mstari hadi mstari hakikisha ni 75, rula 2.5 upana. Hapo utajihakikishia kuwa na miche mingi na utajihakikishia kuzalisha mahindi ya kutosha na ya kueleweka. Msingi nambari 6 ni utunzaji wa shamba. Shamba la mahindi linahitaji kutunzwa. Kama unavyoweza kuona shamba letu hili limefanya vizuri ni kwa sababu tumezingatia utunzaji wa shamba. Utunzaji kwa maana gani? Kwanza, usafi. Shamba linapaswa liwe safi, lisiwe na magugu. Hakikisha palizi kwa wakati. Lakini hakikisha una elimu sahihi ya viuatilifu, dawa, sumu za kuulia wadudu. Mahindi kipindi hiki au karne hii, mahindi hayafiki pasipo dawa. Kuna wadudu hao viwavi jeshi vamizi, fall armyworm, ni hatari hilo jeshi, linashambulia mahindi kweli kweli. Hata haya unaweza ukaona yaliliwa na wadudu lakini tulipambana tukatumia dawa sawa sawa mpaka sasa yameweza kufikia hatua hii. Sasa yamezaa, lakini bila hivyo tulikuwa hatuambui chochote. Na wale wadudu wana uwezo wa kukuletea hasara kwa 100%, ukakosa kabisa, wanatafuna mahindi kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unatunza shamba lako kwa kuhakikisha usafi wa shamba, palizi kwa wakati na udhibiti wa wadudu. Udhibiti wa wadudu. Msingi namba 7 Na msingi wa mwisho katika misingi ya kuzingatia katika kilimo cha mahindi ni mavuno na utunzaji wa mazao baada ya mavuno. Niko katika shamba la mahindi ambayo yamekauka tayari kwa kuvunwa, na katika hatua hii sasa tunapaswa kuzingatia tuvune mahindi ambayo yamekauka kabisa. Mfano haya bado hayajakauka sawa sawa, lakini yanaelekea kuvunwa. Kwa hiyo cha kuzingatia, ukishavuna mahindi yako hakikisha unahifadhi aidha kwenye mifuko maalum ya kuhifadhia ambayo ina lailoni ndani ya utumii dawa, mahindi yako hayabunguliwi, ama utumie mifuko hii kitaalamu inaitwa hepatic bags, ama utumie dawa za kuhifadhia mahindi kwa ajili ya usalama wa chakula chako.